Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na Mwenge wa Kaunti tukiwa na Gavana Bi Gladys Wanga ambaye bila shaka anazidi tu kusifu kaunti yake. Lakini gavana, tukisalia na masuala ambayo yanahusiana na Ziwa Victoria, kumekuwa na utovu wa usalama katika maeneo ya pwani ya Ziwa Victoria. Je, hii changamoto unaishughulikia kivipi? Maanake kumekuwa na taarifa kwamba baadhi ya wavuvi wanapigana wenyewe kwa wenyewe, kuna wale wengine wavuvi wanahisi kwamba wanadhulumiwa na maafisa wa usalama kutoka mataifa jirani. Na kuna wakati nadhani kulikuwa na ile Coast Guard ilikuja katika eneo hili, ilisaidia ama una mikakati zaidi ya kuimarisha usalama ziwani?
Ndio, usalama katika ziwa ni mambo muhimu sana kwa sababu unapata wavuvi wetu wanaenda katika maji na maji huwezi ona boda, unaona hakuna mtu atajua ati hapa ni Kenya, hapa ni Uganda ama hapa ni Tanzania. Sasa unapata kwamba wale wa polisi wa nchi jirani wanakuja, wakipata wavuvi wetu wanawaambia wewe huko katika maji ya maji yetu, hauko katika maji yenu, lakini hakuna vile ya kuonyesha hii ndio boda ama hii si boda. Sasa unapata ya kwamba zile nchi jirani ambazo tuko nazo sana sana Uganda, maji water body ile ambayo wako nayo peke yake ni hii. Kwa hivyo resources zao zote za kijeshi za nini ziko ndani ya hii maji. Sisi unajua tuko na ziwa Indian Ocean na hii sasa hizi ni inland waters according to us. Sasa ulipata ya kwamba hapo mwanzoni ni polisi wetu wa kawaida ndio walikuwa wanachunga hapa, lakini tunataka kushukuru kwa sababu wale Coast Guard walikuja. Coast Guard wako hapa na hata juzi tumekuwa na mkutano na Coast Guard, wanataka kutengeneza big base hapa ambao watakuwa na maofisa zaidi. Sasa ile ambayo tunaongea na Coast Guard yetu ni kwamba waangazie sana sana yale ambayo yana affect wavuvi wetu, sio tena waende kwa wavuvi wetu ndo waanze kuwa harass. Alafu kuna ile changamoto ya wavuvi wetu wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa unaweza pata beach hii inapigana na beach ile, wanasema ya kwamba hawa wamekuja kuvua samaki upande ambayo si yao, kwa sababu kuna vile wameji separate. Sasa unapata kuna some beaches wako na impunity. Hiyo mimi pamoja na county security team tunaangazia na tunasema ya kwamba lazima kila beach iheshimu sheria. Huwezi fanya kwanza kufanya uvuvi na zile vifaa ambazo hazifai, kwa sababu hiyo inaendelea kumaliza samaki, inashika samaki ndogo. Sasa hatuwezi kuwa na sustainable management ya lake tusipofanya hivyo. So kama sahii juzi juzi tumekuwa na misukosuko kidogo na tunaishughulikia. Tumeshaita wale BMUs na tunaishughulikia, na tukipata wale wavuvi ambao hawatii sheria watawekwa mikono ya sheria, kwa sababu tunataka peaceful coexistence. So vile umeipata Mashirima, tuko na risk mbili, moja ni external, ingine ni internal, na tunazishughulikia both of them. Ila nataka kusema ya kwamba ile external risk haiko katika jurisdiction ya county. Hiyo lazima ishughulikiwe na national government. So hapo pia kila saa tunaongelesha national government, tunawaambia waje waendelee kutusaidia na hiyo mambo ya kuchunga our borders.
Na kwa hilo hilo, manake ya ufuo ni mengi, japo kuna hili swala la mbinu ya kuvua samaki, naarifiwa kwamba inaitwa abungulu.
Yeah.
Nimeisema sawa sawa?
Hey, sana hata unajua mambo mingi.
Sasa hii abungulu, we mwenyewe umekuwa mmoja wa wale ambao umeikashifu, pamoja na wengine wavuvi wanatumia vifaa ambavyo havifai. Unahakikisha vipi kwamba unasikizwa na pia haya maswala yote yanaweza kutekelezwa na hao wavuvi ili waweze kuelewa pia umuhimu wa kuhakikisha mahali samaki wanazaana panalindwa?
Hiyo bunglu ndo na umeipata sana. Hiyo bunglu ndio imetuletea shida kubwa, kwa sababu ni wale wavuvi ambao wanaenda na vifaa trolls, zile vifaa ambazo zinashika samaki hata ile ndogo zaidi. Na hapo tumekosana na wale ambao wanafanya hii ya bunglu, kwa sababu hiyo ndio inaleta hata hiyo conflict unaona, kwa sababu wavuvi wengine wakiendelea ku conserve the area, wengine wanakuja wanashika hata samaki ndogo. So hiyo the specific issues ambazo zimearise, especially beaches zingine hapa kwetu karibu na Homa Bay, tunazishughulikia. Ile uhamasisho ambayo tunaendelea nayo, fisheries wetu wanaendelea nayo na wavuvi, ni kwamba tusipo preserve our fish, hatutakuwa na samaki kesho ya kuvua. So hiyo tunaendelea nayo. Alafu pia kuna hii mambo ya cage fishing. Tunasema wavuvi wetu wasikuwe tu fishermen, tuwa transition pia wakuwe fish farmers. So we ni fisherman lakini pia we ni fish farmer. Siku ile utaenda on the lake na urudi bila kitu, at least uko na kitu yako mahali unaweza enda kuchukua. So program ile ambayo tuko nayo, especially beginning the next financial year, ni kuangalia vile tunaweza saidia wavuvi wetu along the beaches na cages na pia na fingerlings, waanze kufanya uvuvi, cage fish farming pia. Lakini tunajua pia cage fish farming iko na changamoto.
Ina changamoto zake pia.
Hata juzi tumepoteza samaki nyingi sana. So tuko pamoja, hata vile tumepoteza samaki, tuna consult kila saa na wale wataalamu. Sasa wale wataalamu ndio watatuonyesha. Luckily tuko na the longest shore, tuko na 72 kilometers of shore. Kumaanisha kama tumeambiwa hapa hakuna oxygen ya kutosha, tunaweza wapeleka mahali ambayo tuko. So one of the things tunataka kufanya ni ile spatial plan ya hii lake front. So tuambiwe hapa tuachie tourism, hapa tuachie uvuvi, pale tuachie cage fishing, pale tuachie hivi, na wataalamu watatusaidia kufanya hiyo.
Na mtazamaji, hayo ni maswala ya uvuvi, ufuo na samaki katika kaunti ya Homa Bay. Tunapumzika tena kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunazamia maswala ya elimu. Usiondoke hapo ulipo. Naam, kuhusiana na hayo maswala ya uvuvi, labda wawakilishi wadi unaweza kutueleza zaidi kuhusiana na ile mipango iliyoko katika kuwalinda wavuvi ambao wenyewe kwa wenyewe pia kuna visa ambapo wanapigana. Paul,
Asante sana. Naweza sema hivi, hii maneno ya uvuvi, unajua ukiangalia historia sana sana jamii inaishi katika eneo ya Lake Victoria. Uvuvi ndio tunasema ni wanafanya nao kazi kabisa.
ndio rasilimali kuu.
So anytime wanapata shida lazima tuangalie vizuri. Kwa unaangalia tukiweza shughulikia mambo ya uvuvi vizuri, inamaanisha tunaweza kuwa na factories mingi na zinaweza kupatia ajira za kazi kwenye kaunti yetu. Mi kitu ningeweza kusema, tulikuwa tumekaa chini, nilikwambia niko kwenye kamati ya sheria ya Homa Bay County. Tulikuwa tumeweka mipangilio, tulitaka kuandika ombi kwenye tupelekee bunge la kitaifa kuhusiana na hiyo usalama ya wavuvi wa kutoka pande yetu ya Homa Bay na sana sana Kenya, wale wanadhumuliwa na wenzetu wa hiyo pande ingine. Sasa bado tuko kwa hiyo mikakati, tutafanya barua, then tutafanya tukienda benchmarking kwenye National Assembly, tuta present the same to the National Assembly Committee, tuone vile tunaweza saidia wavuvi wetu ili wasiwe na wanapata shida wakati wote wameenda baharini kuvua samaki.
Naam.
Yes.
Becky, kuna swala la pending bills katika sekta ya maji ambayo imetajwa kuwa baadhi ya madeni ambayo serikali iliyoingia ilipatana nayo. Je, hili swala mnalishughulikia kivipi? Maanake afya mmeipa kipaumbele, lakini pia afya inaandamana na maji.
Asante. Kuhusiana na ile deni ilipatikana ilikuwa ni kubwa sana, na ndio moja ya changamoto ambayo imetuweka chini sahii, kwa sababu ukienda Homa Bay ni kama hiyo shida iko kila mahali, kwa sababu hakuna vile tutapata maji na debts iko mingi sana. Deni ambayo hiyo last regime iliwacha, na kwa hiyo supplementary budget pesa yenye ilikuja kwa maji, kwa idara ya maji haingeweza kutosha sana ili iweze kulipa zile deni za kitambo. Sasa unapata Serikali ina restrain, inajaribu sana kusaidia wananchi ili wakuje kuelewa ya kwamba tulipata deni mingi kwa ile serikali iliyopita, ambapo mkitupea wakati, even though ni kitu cha muhimu, ni hoja muhimu sana kwa watu wetu. Vile ambavyo mwenzangu alisema ya kwamba hii serikali inajenga hii county kwa matofali mbili kwa mbili, inamaanisha it's a step by step.
Naam.
Na tunakuja kugundua ya kwamba amepita kwa matofali mbili, imefika kwa tatu. Anajaribu kwa njia zingine hadi kwa saa hii tena amefika kutafuta pesa hata kwa mabenki ili mambo ya maji iweze mambo yake hiyo shida iweze kuisha. Hiyo ndio kiwango ambacho tumefika, kwa sababu pesa yenye ilikuwa kwa supplementary ni kidogo, na kama ni kidogo hakuna venye ingeweza kusort the issue. Imebidi sasa gavana atoke nje tena kutafuta pesa hata kwa benki ili tulipe ile deni ya kwanza, ndio sasa mambo ya maji ifike. Mambo ingine tena ambayo pia alisema the proposal ambayo ililetwa ya kwamba mambo na solar iwekwe masolas zenye inaweza pump maji kwa kila wadi. Kama tuko na masola ambayo zina run kila wakati, kwa sababu maji iko 80% ni kubwa, capacity kubwa sana ambayo Homa Bay iko nayo. Na ile proposal yenye inaweza ikasaidia tu ni hiyo mambo ya sola kuletwa ili iweze kupump maji kwa kila mahali, ili kila mtu aweze, hata kama tunaweza kucover even 60%, angalau tutoke kwa ile shida ambayo tumekuwa nayo tangu gatuzi wanze.
Na Mheshimiwa Eric, kulingana na utafiti uliofanywa na ISPA kuhusiana na ile bajeti ambayo inatarajiwa ni kwamba mtatenga fedha zaidi ama zilizotengwa awali zitaongezeka kwa kama takriban milioni 200 hivi ili kuweza kuhakikisha wakazi wa Homa Bay wanapata maji katika majumba yao. Je, hizi fedha katika ile mipangilio yenu kama wawakilishi wadi zinahitajika kiasi gani ili kuhakikisha kuwa mabomba ya maji yamerekebishwa yale ambayo yalikuwa yameharibika kwa sababu ya ujenzi wa barabara, na pia miradi mingine ya maji inaweza kutekelezwa?
Ukiangalia bajeti ambayo tumekuwa nayo katika kaunti ya
Asante sana. Jambo la kwanza, katiba la Kenya inahitaji kila Mkenya kupata maji masafi na maji ambayo yanatosha. Na unapata katika kaunti la Homa Bay tunalo ziwa, na ziwa lenyewe halitusaidii. Jambo la kwanza ambao tukiweza kupata ile ukweli wa ndani ambao umefanya Homa Bay County ukakosa maji ni vile hakuna hela ambazo zimetengwa za kutosha kuhakikisha ya kwamba tumepata maji. Na unapata katika wadi ambao ninawakilisha, chini ya miaka miwili niliweza kuchimba visima sio chini ya 21. Na haya yote nilifanya kupitia wafadhili wale donors ndio waweze kuleta maji. Saa zingine kuendeleza uchumi ama maendeleo ya mahali ambapo unatoka, si lazima kila wakati tu unategemea serikali. So ni jukumu kwanza la kila Mkenya kuhakikisha zile visima ambavyo vimechimbwa na kaunti, wao wenyewe wanafaa kuwa na njia ya kuhakikisha ya kwamba zimehifadhiwa vizuri. Kwa sasa hivi kaunti la Homa Bay karibu visima 450 kulingana na utafiti ambao nilifanya kama mwenyekiti wa hilo idara, ni kwamba karibu visima 450 vimeharibika. Inamaanisha kama tunaweza kuwa na njia ama utaratibu fulani kama kaunti ya kuhakikisha ya kwamba kuna hela fulani ambazo zinahifadhiwa kwa ajili ya kurekebisha vile visima, tunaweza kuwa na maji ambayo yanatosha. Tena jambo lingine ni kwamba huwa napenda kusema wengi wameweza kuishi bila upendo, lakini hakuna hata mmoja anaweza kuishi bila maji. Unapata kila kitu, kila idara tunahitaji maji, iwe kwa afya, iwe kwa barabara, kila idara tunahitaji maji.
Naam.
Na wengi wanajaribu kujifanya waelewi ni nini umuhimu wa maji, na utajua umuhimu wa maji unapoikosa.
Naam.
Sasa kama county, bajeti ile tulikuwa nayo, kama saizi tulikuwa na supplementary budget, tuliweza kutenga milioni 3.5 kuhakikisha kila wadi tumepata kisima kimoja. Na hiyo peke yake haitoshi.
Na tunahimiza counties kama saizi tuko na mawasiliano na wafadhili mbalimbali kuhakikisha ya kwamba tumepata allocation ama funding ambayo inatosha ndio tuweze kupata maji karibu kwa kila wadi.
Naam.
Kama sasa hivi kuna vile visima vilichimbwa na viko na production kubwa sana, vinahitaji tu vifanyiwe piping kwa kila boma, na inahitaji donor funding, pengine ile bajeti ya county halitaweza kutosha.
Bila shaka hilo swala la maji tumelipata vilivyo, lakini kwa sasa nataka tuangazie maswala ya elimu, na kama kaunti nyinginezo, elimu ya chekechea katika kaunti ya Homa Bay imekumbwa na changamoto nyingi ikiwemo miundo msingi duni na ukosefu wa vifaa vya kufundisha. James Latano anaangazia hali ya shule za chekechea katika kaunti ya Homa Bay.
Shule ya msingi ya Lake mjini Homa Bay. Mafunzo yanaendelea katika sehemu iliyotengewa shule ya chekechea. Idadi ya wanafunzi hapa ni ishara tosha kwamba kuna haja ya kupanua darasa hili ili mazingira yaridhishe.
Kwa hiyo I section, the classrooms are not good. The class also, the chairs where the children are sitting, they are very few and we have many children. Another thing we are talking about, the school fee for the children that they are supposed to pay 300 and not they are not paying that money promptly because you see the situation where the parents, some can afford, some cannot afford. So in situation of giving them the porridge, sometimes it's there, sometimes it's not there due to lack of that money.
Kaunti ya Homa Bay ina takriban shule 800 za chekechea. Kulingana na utafiti uliofanywa na taasisi ya mahasibu nchini ICPAK, madarasa 13 ya chekechea yalijengwa mwaka wa fedha 2020-2021, huku ujenzi wa madarasa 22 ukiendelea. Lakini kulingana na washikadau wa elimu, juhudi hizi ni finyu ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi inayoendelea kuongezeka.
ECD is a devolved function of the county government. It's an appeal that we want to make to the county government, more so our governor, Her Excellency Gladys Wanga, that being that this is an urban school, we really request that the infrastructure of this school to be improved.
Malipo ya walimu wa chekechea pia yamesalia kizungumkuti katika kaunti hii, huku watetezi wa walimu wakisihi serikali ya kaunti ya Homa Bay inafaa kufanya mazungumzo na tume ya kuratibu mishahara ya umma SRC ili waafikiane kiwango cha mshahara kinachostahili kwa walimu hawa.
Teachers are really hurting, and we are asking the governor to kindly take us back to where we are. It is a very big shame if a teacher can work and then goes home without nothing at the retirement age.
It that reduces their pay to a minimum of 7,000. Even international labor law prescribes that the minimum wage for unskilled laborer is Kenya shillings 10,000. These people who have secondary education, they have post-secondary training, and they teach our children, are going to earn less than casual laborers like herders, like house helps at home.
Ni suala ambalo linataka suluhu la haraka. Hivyo basi, washikadau wa elimu katika kaunti ya Homa Bay wamehimizwa kutafuta njia ambayo yataimarisha elimu ya chekechea katika kaunti ya Homa Bay. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Homa Bay.
Tunaendelea na Mwenge wa Kaunti tukiwa na Gavana Bi Gladys Wanga. Mheshimiwa, kwa sababu wewe ni mama, najua hili swala litakugusa zaidi kuhusiana na hali ya shule za chekechea katika kaunti. Ni mojawapo ya majukumu, lakini katika baadhi ya kaunti tumepata kwamba magavana wanasema hali ya shule za chekechea iko mbaya. Katika kaunti yako hali iko vipi?
Hali ya shule za chekechea iko chini, na tusipoiangazia vizuri kama county tutapoteza generation.
Tutapoteza generation kwa sababu usipochunga mtoto wakati yako mdogo, hakuna kitu unaweza kumfunza wakati yako sasa mkubwa. Hata wewe Mashirima, hii Kiswahili yote unaongea wenye unanichanganisha nayo hapa ni kwa sababu ulianzia ukiwa mchanga. Hata ile development ya brain, tunaambiwa kuna ile siku 1000 ya kwanza ya mtoto brain inakuwa developed to a point labda hauwezi kuibadilisha. Sasa ukichukua mtoto mdogo umweke katika vumbi, ukiangalia shule zetu za chekechea, mabati na vumbi hiyo. Sasa unaona primary iko na lot of focus na iko na neat classrooms. Hata siku hizi wajumbe wetu wamehakikisha kwa tiles, na wale watoto ni wakubwa, lakini hao wetu wadogo kwanza wanacho, wanaingia choo ile ya primary na wanaweza hata anguka shimo ile na waanguke chini because of that. So to be honest, tuko na changamoto hapo, na tuko na changamoto ya walimu wa chekechea pia kuwachunga vizuri kama walimu wetu, tuko na changamoto hapo. So
Hii changamoto inaweza kurekebishwa kwa njia gani? Sijui kama katika kaunti yako unahisi kama ule mgao wa fedha unaoletwa katika kaunti unaweza kutekeleza haya majukumu yote ambayo yanapaswa kutekelezwa na kaunti, haswa hii ya shule za chekechea.
tumekuwa na mazungumzo pale katika Council of Governors na pia pale katika summit. Tumezungumza tukasema hii function ya shule za chekechea na early childhood ililetwa, lakini haikuletwa na resources zake, sana sana ya walimu, kwa sababu ukiangalia ile pesa ambayo hata CDF inaweka katika mambo ya madarasa ni mingi, lakini we ukijaribu kuweka hiyo katika mambo ya elimu na pia ukuwe na mambo ya afya na ukuwe na mambo ya agriculture na ukuwe mambo ya barabara na ukuwe na mambo ya hii tourism na industry na nini, haitatoshea kwa sababu hizi zote ni functions kubwa na zina take a lot of resources. Lakini hata hivyo lazima uwe na mpango na lazima ujipange kama serikali na ile kidogo ambayo tuko nayo. Kama sisi tumesema tunataka kujenga eye centers, si ECD classrooms, kwa sababu hii mambo ya classroom hapa, classroom pale, classroom pale haisaidii. So tumechukua ile approach ya eye centers, tutakuwa na classrooms mbili pamoja na ofisi pamoja na choo. So any school we go to, we do an eye center. Hatutaki mambo ya classroom hapa na pale. Hii financial year tunajenga one per ward. Next financial year naongea na tunazungumza na MCAs tuone kama tunaweza tupeleka zikuwe hata 4 per ward per financial year. Tukifanya 4, at least in 5 years tutakuwa tumetengeneza like 20 or 30 in a ward. So tukitengeneza hiyo, we will be nearing kumaliza primary school zetu zote. Na tukiingia ile mwaka our second term ambayo najua
Kwa imani.
kwa imani na kwa inshallah nitaingia pale, sasa tutakuwa tunamalizia all our primary schools. Na nimeona counties ambazo zimefanya hiyo mpango na zikakuwa successful, na tuna benchmark. Unajua Mashirima, huwezi kuwa unajua everything. Sasa ile cross county learning lazima tuizingatie. Wale ambao unajua devolution sasa ni ugatuzi, imekuwa miaka unajiweka kwa kona fulani, unafikiria we ndio ume discover kitu. Hapana, watu labda wameshaifikiria. So tunafanya cross county learning. Zile counties ambazo zimefanya vizuri tunawasomea, tunakuja tuna implement vile wamefanya. So tunataka kuishughulikia sana feeding program. So tunataka kupea watoto wetu chakula wakienda shule ndio to increase retention, hata kama ni uji. Sasa sisi tuko na milling plant inaitwa Kigoto Milling Plant, inasiaga unga ya ugali inaitwa Mokwa, unga yetu Mokwa. So ikisiaga pale, tunataka kuongeza pale mashini ya kusiaga unga ya uji. So our farmers wataleta pale sorghum, cassava, nini, tuweke pamoja na njugu, tusiage unga ya uji, na ile unga ya uji tupeleke katika shule zetu. Sasa serikali itanunua ipeleke katika shule zetu za chekechea, watoto wetu wapatiwe some balanced diet pale ya feeding program.
Na walimu wetu wa chekechea kumekuwa na changamoto fulani hapo kwa sababu tumepata ile advisory ya mambo ya mishahara. So ukiangalia kuna wale walimu ambayo itawapeleka juu na kuna wale ambayo labda watabaki mahali wako na kuna wale marginally watarudi chini kidogo, labda by 1,000 shillings. So sisi tumeiangalia na tumejaribu kuimplement sana sana kuona vile inaweza kupeleka walimu wetu juu kupata zaidi ambayo ya ile ambayo walikuwa wanapata.
Naam, tukisalia na elimu, nieleze mpango wako wa kuhakikisha wale watoto ambao wanapata mimba za mapema wanaweza kurejea shuleni na kuhakikisha kwamba maisha yao katika siku za usoni yanakuwa mazuri.
Mimba ya mapema sisi kama Homa Bay we are number 2. Na it is something that is bothering us. Tuko na tashwishi sana na hiyo. Mimi niko na shida na hiyo ya mambo ya mimba ya mapema. Na nimeiangalia, nikaitazamia, tukaleta zile research, tuangalie ni nini inafanya watoto wetu wapate hizi mimba za mapema. Tukapata kuna ile kitu inaitwa child rape. Kuna watu na watu ni wale watu watoto wanajua. They are not far, they are not distant, they are near. Uncles, stepfather, nini ndio wanapea. Hata kitambo ilikuwa wanasemekana, oh, far people. No, very very close people ndio wanapea watoto wetu mimba wa mapema. So first, Mashirima, lazima tu deal na hii shida. So tumetoa all out war. Hakuna mahali mimi nazungumza bila kuzungumzia mambo ya mimba ya mapema. Polisi wetu tumekaa pamoja, tukasikizana. Mtu yule ambaye atapatikana kwa hii maneno ndani, hata ule mama sijui nani, kwa sababu families collude. Unapata ni uncle amefanya, wanakuja wanasema, oh, wacha hii tutende tutengenezee nyumbani, tutakubaliana. Tumesema hapana, hakuna kukubaliania mahali popote. Yule ambaye atapea mtoto mimba akae ndani. Sasa mambo ya shule, vile nilikuwa woman rep, nilikuwa na program ilikuwa inasema Ting Nyako Malo, returning our teenage man. Na sisi sasa tunaiendeleza na ile basari yetu ambayo tuko nayo, tuone ya kwamba wale our girls who get pregnant early warudi shule, wamalize shule. Si subject rahisi, it's not an easy subject. Why? Wale watoto wengine wanasema sasa wale ambao wamepata mimba ndio unawapenda kushinda wale ambao hawajapata mimba. So it's a very very difficult question, kwa sababu kupata ile balance ya kusema ya kwamba wacha tusaidie hawa, nyinyi pia tuwasaidie. It's not easy, lakini tumeamua wale watoto wetu ambao watataka kurudi shule after mimba tutawarudisha, ndio maisha yao isiharibike. But it's a big problem that we must tackle head on. Tunaangalia pamoja na partners ile mambo ya safe spaces, because sahii mtoto akisema labda anasumbuliwa ataenda wapi? Ataendelea tu kukaa pale because there's nowhere to go, there's no one to report to. Labda if you tell your mother, your stepmother is disturbing, ama yule terrorist. Terrorist ni yule amekuja kupeleka, after your mother, after your father maybe passed on. Kuna yule terrorist anakuja kutero your mother, tunaitwa terrorist. Labda anakusumbua, ukisema labda you will not be believed. So if we have safe spaces, ule msichana anaweza jua labda I can go to this, or the CHV anaweza mpeleka pale katika safe space. We protect them before they get very far.
Hilo hilo swali kuhusiana na yale malengo ambayo umejiwekea we mwenyewe kuhusu mimba za mapema na kurejesha hao watoto ambao wamepata mimba shuleni, umejipatia muda gani kuhakikisha kwamba kiasi fulani cha watoto wa kike wanarudi shuleni na wengine wasipate mimba?
Ndio. So tuko na malengo, na pale katika CIDP yetu tumeweka haya malengo ya reduction ya teenage pregnancies. Tunataka tutoke pale kwa namba 2 tuende namba 30. Tutaki tukae juu in terms of teenage pregnancies, na tumejipea the next 2 years kuiskuma, tuireview tena tuone vile itakuwa. That is in terms of reduction, kwa sababu reduction It's a difficult outcome kwa sababu lazima utaipea muda mrefu, lakini kila mwaka in every ward tunataka kurudisha watoto wetu ambao wanataka kurudi shule, wote warudi shule, at least waende pale day school na warudi nyumbani kwa watoto wao. So hiyo tunachukua wote, any child who has dropped out and has an interest ya kurudi shule tutamrudisha, kwa sababu ni pesa kidogo ya kulipa pale day school, waende na warudi nyumbani. So we are mopping them up, tunawatafuta vijijini tuwarudishe shule na tuwalipie karo.
Sheria ya wanamuziki ambao ulikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba imekuwepo, jinsi inavyozidi kutekelezwa, unaridhika?
Sidhani kama imetekelezwa vile ninaifikiria, na juzi tumeiongelea katika summit na nimefurahia nikiona yule waziri wa mambo ya arts, creatives, sports Ababu Namwamba ameichukulia na ameishikilia na amesema hata anataka kui review zaidi, na mimi nafurahia hiyo kwa sababu nilitaka wanamuziki wapate 45%, a big percentage ya ile pesa ambayo wanaipata, lakini sijaona kama wamefika hapo. So nataka ishughulikiwe na wale ambao wako katika national government kwa sasa, na nitafurahia sana nikiona kwamba inaendelea na wanamuziki wetu wanaendelea to earn what they've worked for, kwa sababu hakuna kitu mbaya kama wewe unafanya kazi na mwingine anafaidika. Yeah.
Na mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunaangazia maswali kutoka kwa
Mengi tunaona katika nini kwa uvuvi. Kuna zile boti za inaitwa dhumbulo zinakuja bahari, alafu wakipata wale wavuvi wa samaki sasa wanaharibia nets za samaki. Unaomba tu serikali kama wanaweza kusimamisha hizi mambo ya dhumbulo.
Nimekomboa samaki, pesa sina. Mpaka wanawake amekaa bure bila pesa. Hiyo samaki ya kukomboa kuna mwenye alinunua hata moja. Emakaa tu ana njaa. Tena iko na mtoto mdogo, sina hata pesa ya mlindia mtoto. Mpaka mtoto naseeka. Mimi nataka mkubwa upewa hata pesa ya kufanya na biashara, si ndio? Kama mkubwa amekubali pewa hata wanawake pesa ya kununulia nini chakula, hata ya biashara, hata ya kununua samaki.
Hapa usalama haiko sawa, jo kuna ripoti, kuna watu wanauawa hata ukienda kuvua kwa ndani ya maji huko, na pia kuna vile tunasikia samaki pia imepungua. Sasa hiyo inafanya watu wakienda huko wanakuwa na fujo fujo. Sasa hatuoni kama usalama iko sawa sana sana kwa wavuvi wetu. Tunaomba hata kama kuna uwezekano watu wapewe kazi ya kusafisha hapa na walete matangi ya kutupa matakataka.